Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Na leo basi masomo yetu yanaongozwa na maada ya kuwa Bwana ni mwenye uwezo mkubwa, mtumainie. Somo la kwanza, wana wa Israeli wapo nchini Babuloni na wanashangazwa na sifa anazopewa huyu mungu wa Babeli anayeitwa Marduk. Mungu wa Babuloni na watu wake walijisifu sana, wakaona kana kwamba hata Mungu wa Israeli amekamatwa na Mungu wa Babuloni aliyekuwa anaitwa Marduk. Wao walimtangaza Marduk kama mkuu aliyewawezesha hata kuwakamata mateka wana wa Israeli. Hivyo walimtangaza Marduk kuwa mkuu zaidi kuliko Bwana Mungu wa Israeli. Wana wa Israeli waliposikia habari hizo na kuangalia maendeleo ya wana wa Babuloni, barabara zilizojengwa, mazingira yalivyokuwa kijani kibichi, smart, waliogopa, wakanywea kweli, wakadiriki hata kukosa imani, wakajiona tu kama wafu waliolala makaburini. Ile Zaburi yetu ya 88 wallahi tunaimbaga maombi yangu na yafike. Unaona kabisa yale maimbilizi, wanajiona kama wafu waliolala makaburini. Yaani walijidharau baada ya kuona kwamba hata Mungu wao pengine ametekwa. Kwa hiyo walijisikia vibaya sana. Lakini leo basi Isaya anawaeleza kwamba mtumainieni Mungu. Mungu wetu ni mwenye uwezo mkuu. Yeye ndiye aliyeifanya dunia na kuiweka mahali pake. Ni yeye tu awezaye hili, hakuna zaidi. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuwatoa huko Babuloni na kuwarudisha katika nchi yao. Sisi nasi tunamhitaji Isaya mwingine, ndugu zangu, aje atutie nguvu. Wengi wetu tumekata tamaa, hatuoni tena kwamba Mungu ana nguvu tena. Tukitishiwa na ushirikina kidogo tu tayari tunaogopa ajabu, au ukitikiswa kidogo na mtu mwenye pesa kidogo tu tayari unaogopa na kukosa amani. Au msichana akiona umri wake umepita bila yeye pengine kuolewa, anaogopa, ana hofu, anakuwa tayari hata kubadili dini ili pengine hata ajiuze kwa mtu wa dini tofauti. Hofu, yote hivi ni hofu. Mwingine akiishiwa pesa kidogo mfukoni anaogopa ajabu. Hizo zote ni hofu, lakini tutiwe moyo na Bwana. Mungu ana nguvu, ana uwezo wa kuleta baraka tena. Sisi ndugu zangu hatupaswi kuogopa hivyo. Mungu wetu ana nguvu za ajabu, sio wa kutishiwa na vitu vidogo kama hivi. Tunafanya haya kwa sababu hatuujui ukuu wa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sisi tumtegemee Bwana, hakika tusiwe watu wa kutishiwa na mambo madogo madogo ya kukosa imani. Somo la Injili tunaalikwa tupeleke masumbuko yetu kwa Bwana. Haya ni maneno yaliyojaa furaha kubwa. Ni wangapi wanaofarijiwa na Bwana? Lakini nakueleza mimi mwenyewe tafakari zangu naona kama ingekuwa tumekwisha kukumbatia fundisho hili, na hakika kabisa ungekuta hatuna mashaka. Tungejua kwamba masumbuko yetu, kila kitu chetu tunampelekea Mungu, nakwambia wala usingekuta tunalalamika sana. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutupa faraja. Tubadilike ndugu zangu. Ulimwenguni tunahitaji kufarijiwa na Bwana, na bila hili hatutaweza kusonga mbele. Kuna majanga na mapito mengi mno duniani. Kuna wakati tunaingia kwenye ujinga wetu, tunajisikia dhamiri zinauma sana. Siku itakuja ambapo utajisikia tu mambo wakati mwingine pengine hayaendi kabisa, lakini na hakika kabisa Bwana, mpelekee Bwana malalamiko yako na maumivu yako, atakuvika, atakuvalisha, atakusafisha na utakuwa safi tena. Utaona maisha hayana maana. Hata ulichojitahidi pengine kulima, kujiwekea, wakati mwingine unaona tena hata huwezi kukila, umekatazwa na daktari, sijui hakuna kula hiki, hakuna kula hiki. Kweli hapa ndipo utakapoona kwamba lazima Bwana aje. Lete masumbuko, vitu vyote weka, mpelekee Bwana. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi tujue Mungu ndiye wa kukimbilia. Masumbuko yetu, mizigo yetu, maumivu yetu, chochote kile ambacho hakiendi vizuri, tupeleke kwa Bwana. Bwana atatusaidia na tutakuwa safi. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki. Una maumivu, una madeni, una masumbuko, kukosa pesa, vitu vingi, maumivu fulani, mahusiano mabaya, yote haya yanaweza kukuumiza, ni masumbuko. Hebu nenda kwa Mungu, jikabidhi kwa Yesu mikono miguuni pake, yeye atakusaidia. Baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.